Wajinga ndio waliwao. Sisi hatutashabikia ujinga. Sisi tuko radhi kupoteza viti vyetu, maana katika kauli mbiu ya Pwani unaambiwa usipomuunga Raila Odinga utakosa kiti. Wallahi thumma wallahi, nitasimama na haki ya wapwani, nikikosa na ikae, riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Leo hatuogopi Mungu, hatuogopi mitume, tunaogopa miungu binadamu. Sisi pia tuna viongozi wetu walotangulia mbele za haki, Ronald Ngala, Karisa Maitha, akina Hamed, wote wale waliokuwa hapo mbeleni, Mekatilili wa Menza, waliopigania haki na demokrasia wa Pwani. Yafaa tuwataje, hao ndio baba zetu na akina mama zetu. Baba wa kuletewa hatutaki, tuko na baba wetu hapa. Kisha waja wajua kuwashika wapwani. Kuwashika wapwani ni kuwaambia mambo ya shamba. Mkinichagua nitafanya shamba, shamba, shamba. Hii shamba mpaka kiama hatutaiona. Since 1963 shamba, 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 shamba. Tunchoka. Wewe ulipokuwa waziri mkuu, prime minister, ulikuwa na nusu ya serikali, half of the cabinet ya Kibaki. Wewe ulikuwa na nusu na Kibaki nusu. Wizara ya ardhi ilikuwa chini ya waziri wako James Aggrey Orengo. Badala ya kuangalia masuala ya shamba wakati huo Mungu amewajalia mmeingia ndani ya serikali, mulikata ekari 5,000 Lamu na upande hii ya South Coast, mukaikatakata, mukajigawanyia, alafu leo mnakuja kutuambia tibim tialala. Nitoboe ama nisitoboe? Leo nasimama hapa nimevaa crown mbili, moja ya mbunge wa Nyali na ingine ya Jicho Pevu. Haya msiyoyajua nataka niwaambie leo. Wakati alipokuwa waziri mkuu wa taifa hili, James Orengo alikuwa waziri wa ardhi. Ardhi zetu zilikatakatwa. Leo wanapwani hawana ardhi, wanaishi kama maskota ndani ya ardhi yao. Leo nenda sehemu zingine utaona mtu mmoja anasimama anasema niko na ekari 1,000, niko na ekari 100, niko na ekari 50, niko na 6, niko na 5, niko na 1. Njoo usimame pwani usikie watakuambia nini. 50 by 100, na hiyo Mohamed Ali kila mwisho wa mwezi tuambiwa tutoe kitu.